Habari ya weekend Tanzania, ni matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo. Nakaribisha sana kwenye uchambuzi wa magazeti. Leo ni siku nyingine nzuri kabisa ya Jumamosi ya Novemba 15 ya mwaka 2018. Tayari tuko nusu kabisa ya mwezi wa 12. Na leo tutaangalia magazeti ya HabariLeo pamoja na Daily News kama ilivyo kawaida. Kila asubuhi tunapata kuzifahamu baadhi tu ya habari ambazo zinapatikana kwenye magazeti haya mawili. Mimi ni Janet Mesomape, nakaribisha sana. Lakini kabla ya kuanza kuchambua baadhi ya habari hizi, nikutajie msamiati wetu wa leo ambao ni neno shakiri. Maana ya neno shakiri ni ridhika kwa jinsi ulivyotenda au kutendewa. Kwa maana nyingine ni tosheka, kinai au ridhika. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza na gazeti la HabariLeo. Baadhi tu ya habari ambazo tutazipata kwenye gazeti hili ni pamoja na wakuu wa mikoa 17 wa haha kupata madarasa, ni baada ya agizo maalum lililotolewa na waziri wa TAMISEMI. Habari hii utaipata kwenye gazeti hili la HabariLeo. Lakini pia timu kuleta Airbus ya Air Tanzania kutua Canada ni nyingine pia utaipata kutoka kwenye gazeti la leo la HabariLeo. Kampuni 147 za wakala wa forodha zafungiwa ni nyingine pia hizo, utajua ni kwa sababu gani kampuni hizo zimefungiwa. Na Magufuli afuta waraka wa wimbo wa taifa pamoja na nembo ya taifa. Pia undani wake huko kwenye gazeti hili la HabariLeo. Kwa upande wa habari za michezo pamoja na burudani, Simba Mtibwa kitaeleweka kwenye michuano ya kimataifa leo. Ni habari ambayo utaipata pia kwenye gazeti la HabariLeo kwenye kurasa zake za nyuma, kurasa za michezo. Lakini pia TFF yamkatia rufaa makamu wa rais wake Michael Wambura ni nyingine pia hiyo ya michezo. Na Wema awasilisha maelezo yake bodi ya filamu ni habari hiyo nyingine ambayo utaipata inahusiana na Wema Sepetu kwenye gazeti hili la HabariLeo kwa siku hii ya leo. Kwa upande wa habari, gazeti la Daily News pia kuna habari mbalimbali, lakini chache tu kati ya hizo utakaozipata kwenye gazeti hili ni pamoja na serikali yasema haipo tayari kupokea misaada toka kwa wahisani inayoambatana na masharti magumu na hasa yale yanayodhalilisha taifa. Undani wa habari hii utaupata kwenye gazeti la Daily News. Lakini pia TRA yazifungia kampuni 143 za clearing and forwarding kwa ukwepaji wa kodi. Pia imekamata kontena likiwa na sabuni za kuogea na taulo za kike likiwa linasafirishwa kwenda Zambia huku likiwa na nembo ya TBS. Ni nyingine pia hiyo utaipata kutoka kwenye gazeti la Daily News kwa siku hii ya leo. Rais Magufuli afuta barua iliyoandikwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuhusu matumizi ya nembo ya taifa, wimbo na bendera ya taifa. Pia ni moja kati ya habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Daily News na pia ni imetokea kwenye gazeti la HabariLeo kama nilivyotoka kusomea hapo awali. Lakini na nyingine pia ambayo ni kubwa kwenye gazeti hili la Daily News ni waziri wa TAMISEMI atoa siku 7 kwa halmashauri za wizara zote zilizopewa fedha za ujenzi wa hospitali za wilaya kuanza ujenzi huo. Ni nyingine pia hiyo ya kuisoma kama utapata nakala ya gazeti la Daily News. Kwa upande wa habari za michezo, Simba Mtibwa vibarua vigumu michuano ya vilabu Afrika leo. Simba itaivaa Nkana ya Zambia, huku Mtibwa ikipambana na KCCA ya Uganda. Ni habari ya michezo hiyo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News. Arusha ya tawala mashindano ya taifa ya riadha ni nyingine pia hiyo ya kupata kwenye gazeti hili. Michuano ya taifa ya kikapu mikoa kuanza kesho mkoani Simiyu, na nyingine hiyo na michuano ya mpira wa mikono ya Filbert Bayi yaahirishwa. Na nyingine pia hiyo utakayoipata kwenye gazeti la Daily News. Kwa ufupi, ukipata tu nakala za magazeti haya mawili, Daily News pamoja na HabariLeo, utasoma si tu habari hizi ambazo nimekusomea, lakini na nyingine nyingi ambazo ziko kwenye kurasa zake za ndani. Nakushukuru sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nikusihi tu usubscribe na ukae karibu na YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Hapo tunaweka habari mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi, lakini pia usiache kutembelea tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News Kwa habari mbalimbali na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya, weekend njema.